Bongo Trendy TV.
Sawa. Story ziko nyingi, labda pengine kichupa lini cha party?
But very soon. Party video itatoka very soon. Sababu imeshashutiwa baadhi ya scene, scene zingine zilikuwa mimi tukumalizia. Kwa tunamalizia scene ya itatoka very soon.
Okay, na scene hizo zimeshutiwa wapi, labda Bongo au na Nigeria?
Nyingi zimepigwa hapa Bongo.
Okay, director ambaye amehusika?
Mapema sana kumzungumzia, lakini yeah, imeshashutiwa video.
Okay. Tunaona kazi ambazo mnafanya wewe na Nandy, baadhi ya watu wanasema kuwa labda ni mnafanya kama kundi, labda kama ilivyokuwa na Vikenzo. Ikoje hii?
No, si tunafanya collabs, idea kuwa official kama kundi au kama nini, anafanya kama collab.
Okay.
So yeah.
Okay. Na plani labda kwa BILLNASS, tutaenda kwa JP au album?
Inshallah albamu iko tayari na EP pia, Mungu akijalia tutaangalia nyimbo ziko nyingi zinatosha album, zinatosha EP, kwa tutaangalia EP tuanze naye.
Yeah.
Yeah.
Okay, hongera. Kuna picha ambayo ulipiga juzi kati ukiwa na wazazi wa Nandy imetrend sana. Hongera sana mzee wangu. Inaonyesha mambo ni mazuri.
Nashukuru. Yeah.
Okay.
Yeah.
Ile ilikuwa ina maana gani labda kwako wewe na familia yako labda?
Nisingependa kuzungumzia sana but ni familia ambayo naiheshimu sana of course, yeah. Kwa hiyo nisingependa kuzungumzia kwa sababu mimi na Nandy ni watu maarufu au tuseme career yetu inaruhusu, lakini wale ni wazazi na nawaheshimu sana. Kwa hiyo nisingependa kuzungumza chochote. Yeah.
Okay. Kuna kipindi stories zilikuwa zinaongelewa nyingi sana kuhusiana na familia labda kukukataa na vitu kama hivyo, labda sasa hivi tuna Yeah.
Yaani swala la familia ningependa liishie. Umeona swala la kwanza nimekwambia nisingependa kuzungumzia chochote. So ukirudi tena kwenye familia usitegemee kama nitaweza kusema chochote.
Okay.
Yeah.
Okay, sasa hivi naona mna expose sana mahusiano yenu tofauti na nyuma labda. Kitu gani ambacho kinafanya mnakuwa hivi, yani mna expose sasa, I mean mna expose sana, mnakuwa wazi sana?
Ni hisia tu. Hata wewe una labda una Instagram page yako. Sio kila siku unapost, sio? Lakini si kila siku simu yako unayo, internet unayo. Kuna siku unaweza kuamua kupost, kuna siku unaweza usipost. It's like labda una gari au una kitu fulani au nyumbani kwako unaweza kupost siku nyumbani kwako na unaweza siku nyingine usipost, lakini unaishi hapo kila siku. Umeelewa? So ni hivyo hivyo tu, una mpenzi wako mpo naye kila siku. Kwa siku unaweza kumpost, kwa siku unaweza usimpost. Kwa hiyo ni yeah.
Okay, sawa. Wanasemaga mara nyingi msanii kama wa kiume kama BILLNASS, and of course ngoma zako zinapendwa na watu mbalimbali. Wanasema unapoweka mahusiano yako wazi kama vile kuiachia, kuna baadhi ya mashabiki waga unawapunguza, especially mashabiki wa kike, kwa sababu tu umeweza kuweka wazi mahusiano yako. Kwako wewe haufiki kitu BILLNASS?
Mimi ni Mkristo, na katika agano au katika vitu ambavyo vipo ni pamoja na vitu kama ndoa. Kwa hiyo lakini kwenye Biblia kwenye nini hakujaandikwa kuhusiana na kwamba kuwapoteza mashabiki ni dhambi. Na waheshimu mashabiki zangu kwa sababu ndio mabosi zangu, ndio wamefanya mimi niwe hapa. Na wao ndio wanaonipa mimi kula. Wakisema BILLNASS inatosha akamweka mtu mwingine, it means mimi nitakuwa kuna kitu nakosa, lakini wao burudani wataendelea kupata. Kwa hiyo mashabiki ni watu ambao hata nikikaa nikiandika nyimbo nawafikiria wao zaidi. Ndio nilianza mwenyewe, lakini walivyonipokea najitahidi kuendana na yale wanayotaka wao. Kwa hiyo hata kuweka mahusiano yangu wazi ama nini, hiyo ni sehemu ya maisha ambayo of course kuna upande wa BILLNASS, kuna upande wa William. Sasa mimi ni dini yangu na vitu vingine, na mimi kama mwanaume lazima niwe pia na mahusiano, lakini sio tu mahusiano, yanatakiwa kuwa mahusiano ambayo yanaweza kuelekea kwenye mlengo wa ndoa na familia, kwa sababu mimi napenda familia, na natamani familia yangu iwe katika mpangilio kama ambavyo dini na vitu, maandiko mengine yanavyosema.
Okay. Nikirejea kwenye Instagram account yako ulipost picha Nandy akiwa na mama nadhani, kitu ambacho ulikiandika kwenye caption ulisema nawapenda sana lakini kuna huyu ambaye atakuja na nitampenda zaidi, kitu kama hicho. Picha ikajengwa kuwa labda Nandy ni mjamzito. Is it true labda kama Nandy ni mjamzito?
Si chochote kuhusiana na hilo, lakini caption najieleza kwa sababu niliandika kwa Kiswahili na niliandika kwa Kiswahili rahisi zaidi. Yeah.
Okay, sawa. Pengine labda kuna watu wanauliza kwamba BILLNASS nowadays yuko tayari labda kuwa na mtoto pengine, that's why vipi kwako BILLNASS, uko tayari kuwa na mtoto hivi sasa?
Yeah, ni miaka miwili nyuma nilishakuwa tayari kuwa na mtoto. Kwa mimi niko tayari kuwa na mtoto kwa sababu sio kwamba sidhani kama kuanzia kwenye muda wangu naweza, kwa sababu malezi yana vitu vingi sana. Kwa hiyo nimejiandaa kuwa na mtoto kwa sababu pia hata umri wangu pia unaenda, umeelewa, na nahisi niko na naamini, sio nahisi, nipo katika nafasi ambayo naweza kulea mtoto Katika mienendo mbalimbali, lakini tukiongozwa na Mungu, kwa sababu vitu vyote hivyo lazima muombe Mungu pia. Unaweza kutamani umlee mtoto katika mazingira haya au yale, lakini Mungu mwenyewe ndo anaamua pia zaidi. Kwa hiyo lakini naamini kiimani, kiroho, kimwili, kiuwezo tu wa kawaida kama mwanadamu, yani niko tayari. Miaka miwili nyuma niko tayari kuwa na mtoto.
Okay, sawa. Mziki wa hip hop ni tuseme ni tafsiri ya kuchanana ukweli, au sio? Kumekuwa kuna story mbalimbali nowadays baada ya mabeef kutokea tokea na kuchanana chanana hivi na pale. Unafikiri Billnass ni sahihi msanii wa hip hop kuendelea kuchana wasanii wenzake, yani kwamba katika ile misingi ya kibiashara nowadays kwamba kuchanana kama kumepitwa na wakati?
Singependa kuzungumzia sana hivyo kwa sababu so far mimi sijawahi kutoa diss track kwa mtu yoyote, lakini nasikiliza diss track za watu na enjoy muziki. Kwa mimi siwezi kuwa referee au siwezi kuwa mtu ambaye anaweza kuamulia watu wafanye hiki au wasifanye hiki kwenye sanaa. Hii ni sanaa, ni huru, kila mtu anaweza kuburudisha kwa namna alivyobarikiwa. So na enjoy ninavyovisikia, na enjoy muziki mzuri, na enjoy kuona watu wana talent mbalimbali na wanazionyesha talent zao. Sijui kama ni sahihi ama sio sahihi kuzungumzia labda ama kuimba juu ya majina mengine au watu wengine. Hiyo nisingependa kusimama katikati hapo kusema kipi sahihi au kipi sio sahihi, lakini at the end of the day ni burudani. So huwezi jua, mimi naweza kusema sio sahihi, lakini kumbe watu labda wanapanga bana tufanye hivi au watu wapange au nini. Kwa hiyo siwezi kuingia katika kitu ambacho sikijui zaidi.
Okay, Kamseleleko ni moja ya hit song ambayo ilitoka miezi kadhaa nyuma ya Mboso featuring Baba Levo. Yes, kuna mstari pale kama walikuimba hivi, Billnass anafuata nini kwa Nandy Kamseleleko. Reaction yako ilikuwaje ulipoisikia kwa mara ya kwanza?
Nimeenjoy, it's just a music. Yeah, nimeenjoy. Yeah. Yeah, nyimbo nzuri sana na nikipigwa club nacheza. Yeah.
Okay, sawa. Kumekuwa na style ambapo mimi ninapojaribu kumzungumzia Billnass.
Nitamali swali moja la mwisho kwenye video.
Sawa sawa. Sawa. Kumekuwa na style kwamba mimi nikimzungumzia vibaya Billnass ataenda kunishtaki kwa sababu naweza kuchafua brand yake. Kwa hili swala msanii labda kwa kuchana, kwa kudisi kwa namna moja ama namna nyingine. Tutegemee siku moja kumwona Billnass aenda kumshtaki mtu kwa sababu tu anachafua brand, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya wasanii wakifanya hivyo duniani, hata hapa pia nchini Tanzania.
Yeah, it depends na extent. Kuna mipaka siwezi kuruhusu mtu afike. Yeah, kwa hiyo kuna sehemu ukifika kila mtu ana namna yake ya kuamua ya vitu vyake. Yeah. Na sheria zimewekwa, kwa kama zimewekwa sheria, madhumuni yake ni nini? Ni kutekelezwa, au sio? Yeah.
Okay, sawa. Sasa sisi tunashukuru muda wako basi, mwisho kwambia mafans zako ambao wanakusupport.
Nawapenda sana, party imetoka, Billnass, Nandy, Mr Easy, watu wa support muziki mzuri, TT430 remix na wimbo mwingine mpya unakuja very soon, so support muziki mzuri kutoka Billnass. Pia pata bidhaa zako original na bora kabisa kutoka Nengatronics, tuko Sinza kwa Remi, duka pekee la electronics na gadgets na vifaa vya kiteknolojia vya kisasa bora kwa bei nafuu zaidi. So fika Sinza kwa Remi.
Shauri mnatoa lakini.
Kila kitu tunatoa ushauri, tunatoa vitu vyote vinavyohusiana na teknolojia. Karibuni sana.
Exclusive Bongo Trendy TV.